Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha ya mrembo fulani hivi alafu kutokuandika kitu chochote, picha ambayo imezua gumzo na kushangaza baadhi ya watu kujiuliza kwamba kuna kitu gani kinaendelea kati ya Diamond na mrembo huyo ambaye ameweza kumposti kupitia Instagram page yake. Lakini kwa upande wa watu wake wa karibu, kwa upande wa Wasafi, wanasema eti ni shemeji. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiunganisha matukio, wanasema kwamba atakuwa ndiye mrembo mpya ambaye Diamond yupo naye katika mahusiano baada ya Tanasha, kwa sababu alipoachana na Tanasha mpaka leo hakuwahi kuweza kututambulishia mwanamke mwingine. Kwa hiyo ameanza tu kuposti picha za mrembo ambaye anakwenda kwa jina la Aika. Watu wanakuwa wanajiuliza nini kinaendelea kati ya Aika na Diamond. Ni kwamba ndo new couple in town au ni kitu gani? Kwa sababu Simba alikuwa amekuwa kimya hapa katikati na hakuwahi kutupostia mwanamke yoyote yule ambaye yupo naye katika mahusiano, lakini siku ya leo tumeona ameposti picha ya Aika, mwanadada huyo wa Kitanzania mrembo kweli kweli. Watu wanajiuliza nini kinaendelea kati ya Simba. Director Kenny anatuambia kwamba shemu. Kwa hiyo Kenny ametibua siri, anasema ni shemu. Wengine wanasema maybe kuna project inaandaliwa, lakini wengine wanasema si mnamjua Simba akishakuwa mawindoni. Hatujui tu. Kupitia Instagram page ya account yake ameposti picha ya mrembo huyo akiwa amevaa kinguo fulani hivi. Kama ile picha ingeendelea hadi chini tungeona vitu vizito vizito. Alafu akamtag pale ambaye anatumia @pat_aika, akaweka ile mikono ya kushukuru. Sasa sijui bidada amempa kitu gani Simba mpaka Simba anashukuru, mimi naye hatujui. Ni posti ambayo imezua gumzo sana katika mitandao, watu wanajiuliza ndiyo mwanamke wake mpya, kuna video wana shoot, maybe ni video vixen au ni kitu gani kinakuja hapo kati. Lakini watu wake wa karibu waliweza kudropisha komenti zao. Miongoni mwao ni Don Fumbwe, yeye alisema kwamba Simba ndio umemaanisha nini? Tujibu haraka sana mashabiki wako. Lukamba akasema kwamba wejiandae kesho yachi katoe pesa benki muhasibu, alikuwa akimjibu Don Fumbwe. Lakini Lukamba pia alienda akacomment akasema kwamba wacha mtoto ajue kwanza nguvu ya Simba, nyavu moja mbovu mamake. Alafu Director Kenny alicomment akasema shemu, akaishia tu pale pale shemu. Niliona pia comment ya Ricard Momo, yeye alisema ndio kumaanisha nini? Lakini pia niliona comment ya Dulla Makabila akasema kaka, unataka ufanye nini tena? Mbona tunaekana roho juu? Au na huyu ana tattoo yetu? Kwa sababu unakumbuka tukio la tattoo, Diamond Platnumz amempa milioni 1 yule kijana aliyechora tattoo zake. Kwa hiyo ndio maana Dula akatania hivyo. Lakini ni posti ambayo imezua gumzo sana katika mitandao. Mwanadada anakwenda kwa jina la Pat_Aika. Kwa hiyo watu wanajiuliza kama ndio chombo yake basi mtoto fulani hivi. Kuna nimeona comment pia ya nani Edo Kumwembe anasema hii ndio maana ya piskali. Kwa hiyo ni mtoto pisi pisi kweli, ana rangi fulani hivi ya kimanga, lipsi kama zote, vilipsi fulani hivi tumacho tonye basi ni hatari. Kwa hiyo Simba ameposti picha hiyo ambayo imezua gumzo sana katika mitandao. Toka alipoachana na Tanasha hatujai kuona posti kama hizi katika Instagram page yake. Watu wakawa wanajiuliza who is Pat Aika, ni nani? Simba tuambie. Lakini wacha nikufahamishe kwa wewe ufahamu. Simba anataka kuchezea ndevu za watu wazima. Huyu binti jina lake kamili anaitwa Aika Po Majani, ni mtoto wa P-Funk Majani. Kwa wale ambao mlikuwa mfahamu, ni binti yake kabisa wa kuzaa na P-Funk Majani. Kwa hiyo huyu binti na yule Paula wa Kajala ni ndugu, wanashare baba. Kwa hiyo Diamond hatujui kuna project gani kati yake na binti wa Majani, sijui ni nini, lakini kama ambavyo nafahamu Majani ni producer mkubwa sana hapa nchini Tanzania, miongoni mwa marejendali maproducer ambao wameutoa muziki wetu kule mpaka leo hapa ulipofika. P-Funk Majani ana heshima yake. Sasa sijui Simba anataka kwenda kuchezea kitu gani. Huyu binti ni Mtanzania pure, ingawa haishi Tanzania, anaishi ambako anaishi mama yake. Kwa hiyo ni binti ambaye P-Funk alizaa.
lakini anaishi na mamake. Lakini Tanzania sio kwamba huwa akuji, anakujaga tu mara kwa mara, na hata ukifuatilia katika Instagram page ya P-Funk Majani utaona kuna picha wamekuwa wakipiga anapokuwa anakuja Tanzania. Kwa hiyo Simba unataka kubisha hodi kwa P-Funk Majani ukachukue jiko, au labda kuna kitu kinaendelea. Lakini wengine wanasema ubinti pia ni video vixen. Sasa sijajua, sijui kuna project wanataka kushoot, wacha tuone ni kitu gani kitatokea. Lakini Simba Simba yuko mawindoni, anajiandaa kula nyama muda wowote, watu wanasema hivyo. Yeye kwa upande wake hajasema chochote kwamba maybe ni video vixen, yuko in love naye, sijui nini, hajatueleza chochote, ila watu wake wa karibu kama kina Director Kenny wanasema shemu, wanaweka vile viashiria kwamba kuna kitu fulani kitatokea hapo kati. Kwa hiyo tusubiri kuona ni kitu gani. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama ndio mwanamke wake mpya, mbona imekuwa mapema sana kumexpose katika mitandao? Kwa sababu toka ameachana na Tanasha ni mwaka huu, kama unakumbuka, ilikuwa ni mwezi kama wa 4 hivi ndio Tanasha vile vitimbu vilianza, hatimaye Tanasha akaondoka Tanzania akawa ameenda nyumbani kwao kule Kenya. Lakini sidhani kama ni mapema sana, kwa sababu hata Zari aliachana naye 2018, Tanasha tukamfahamu pia hiyo hiyo 2018. Kwa hiyo sidhani kama ni mapema sana kama ambavyo watu wanafikiria. Si unajua kama ukiwa katika mapenzi huwezi kuficha hisia zako, haswa kwa mtu ambaye unampenda. Unaweza ukaachana na mtu wiki, baada ya wiki moja ukamposti mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo haijalishi ni mapema au ni haraka. Watu wanasema kwamba ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Zari kwa sasa mbona kama utavunjika. Mimi nikajiuliza kwa nini unasema utavunjika? Ukasema Zari waga anachukia akiona Diamond yupo karibu na wanawake wengine. Si unaona alimkunjia kipindi yupo na Tanasha, akawa hataki hata asalimie watoto wake. Kwa hiyo vipi kuhusiana na Pat Aika, atamkubali? Alafu ukiangalia ni pisi fulani ambayo da kali kweli kweli. Sasa sijajua kwa upande wa Zari itakuwaje, lakini ukaribu wa Zari na Diamond kwa sasa umekuwa mzuri, ni tofauti na ambavyo walikuwa huko nyuma. Wengine wanasema vipi kwa Hamisa, na yeye pia si atanuna kwa sababu wamekuwa peaceful siku hizi hadi wanachati kama ambavyo Hamisa alituambia juzi. Inaweza kama ikawa imemuumiza fulani hivi hata kwa upande wa Tanasha. It means kwamba watu wanawajaji wale maex zake wote watatu ambao pia ni wazazi wenzie kwamba wataichukuliaje posti hii. Sijui wataichukuliaje, lakini huwezi kumzuia mtu kuposti kitu ambacho kipo kichwani mwake kwa sababu umezaa naye, hawezi kuzuilika kiukweli. Lakini hata yeye hajatuambia huyu ni nani. Mashabiki wanauliza, Diamond unamaanisha nini? Msemo wa Dulla Makabila kwamba vipi na yeye ana tattoo yetu, unataka kumpa milioni 1? Tuambie, maybe ana tattoo tuweze kumfuatilia vizuri. Lakini Director Kenny ndo kama vile katibu wa mambo anasema shemu. Don Fumbu anauliza unamaanisha nini Simba? Tuambie mapema. Na Simba mambo yake bwana sio madogo. Simba mambo yake sio madogo, akiamua jambo lake hashindwi. Watu wanasema kama kweli unataka kuwekeza kwa P-Funk Majani, haya ngoja tuone. Unajua P-Funk ni Mtanzania, lakini pia mmoja wa wazazi wake si Mtanzania, ni Chotala. Kwa hiyo hata huyu binti pia ni Chotala kama baba yake, amechanganya nini, Mtanzania, lakini pia ana asili ya nje pia ya Tanzania. Ndio maana hata unaona rangi yake namna alivyo, lakini umbo lake pia ana kiumbo fulani kizuri. Ukipita katika Instagram page yake utaona baadhi ya picha zake, anatumia @pat_aika. Kwa hiyo kwa ambaye unataka kumfahamu vizuri unaweza kwenda pale ukamfahamu. Binti huyu ni mwanasheria, kwa wale ambao labda mlikuwa mnataka kufahamu anafanya kitu gani, ni mwanasheria ambaye amehitimu huko UK, ndo elimu yake ya sheria ameipatia huko. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye kichwani zimo, si tu kwamba yupo yupo tu kwamba anategemea urembo, no, ni mrembo ambaye kichwani pia mambo yako vizuri. Kwa hiyo sijajua kama P-Funk kama ndo amepigiwa hodi, mtu anataka kuoa, P-Funk atakubali kweli? Wacha tuone, na tunasubiri tuone labda post ya P-Funk itakuwaje kuweza kuona kitu kama hichi, kwa sababu watu wengi wameshaanza kumtag pale katika post ya Chibu kwamba yeye mtoto wako huko amepostiwa na Simba, si unajua habari za Simba. Lakini wengine wanasema yaweza kuwa ni project kama ilivyo kwa Mimi Mars. Zilianza mambo mara tukamwona studio, mara wameoga pamoja, lakini mwisho siku hatujui wameishia wapi. Na kwa mujibu wa Mimi Mars amesema kuna project inakuja kati yake na Simba. Kwa hiyo hata Pat Aika pia inaweza kuwa ni project, lakini watu wameshtuka. Wanamjua vizuri Simba anaga mchezo. Haya bwana, mimi ni Fatma, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.